Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi.
Katika kikatrendishwa kitu kwa maana ya kwamba akaambiwa pige magoti chini na akaambia nyanyuka bye bye. Hili ni tukio ambalo watu wamelitafsiri kwa namna tofauti tofauti sana. Mimi sitaki kutafsiri moja kwa moja Simba walimaanisha nini kwenye hili tukio, lakini kutokana na namna jinsi ambavyo aina tukio lilivyokuwa, wengi wamekasirishwa na hawajapendezwa kabisa na tukio hili kwa namna jinsi ambavyo limetokea, kwa sababu limewakasirisha watu wengi na linaonekana sio tukio la kiwana michezo, na hakukuwa na sababu yoyote ya kufanya tukio lile katikati ya tamasha kubwa kama lile ambalo rais yupo na linachukua sura mpya katika michezo, kwa maana ya kwamba limechukuliwa kwa namna fulani hivi ya udhalilishaji, na hata yule albino ambaye alikubali kufanyiwa kitendo kile ama kupelekwa mpaka pale uwanjani, pengine watu wamemkosoa sana na kwamba hakustahili ama hakupaswa kufanya au kukubali kufanya kitendo kama kile, au Simba wenyewe ambao wameratibu tukio hili hawakupaswa kuruhusu tukio la namna kama ile kutokea katika mazingira yale ya dimba la Benjamin Mkapa. Lakini yote kwa yote, shughuli zilikuwa nyingi leo hii. Taarifa
Wana Simba, mtoto wenu amerejea.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.